Kwa hiyo hawa maustadhi nao wanachangia kuharibu watoto, badala ya kumfundisha dini amfundisha kucheza disco, amcheza kumfundisha kucheza ngoma. Ni ngoma tu, hata akilani akisema ni ngoma. Kwa sababu Mtume alikuwa akicheza ngoma hiyo, wangeifungua dunia kama alikuwa akicheza ngoma. Na hata kama yachezwa, aliingia Madina Mtume tala al-badru, basi hivyo ndio achile tala al-badru, ndio ilikuwa achezwa vile. Alafu mpaka na tala al-badru alaina vidufu kama vinavyodaiwa, kama ni kweli ni vidufu walikuwa wakipiga. Ukisoma kwenye hivyo vitabu semaje, wakatoka fakharajna nisau wal atfal, ukiangalia katika Hidayatul Atfal wakatoka wanawake na watoto, na huko wanaimba tala al-badru, lakini wanaume watu wametoka panga kule kushangilia. Hakuna mwanamume alitoka pale kaja Mtume kaja, hakuna alitoka hivyo, hakuna. Sivyo vitabu vyenu vinavyosema. Sasa kule ni kuharibu watoto katika mazingira yake, na tutaendelea kuyakataza. Huenda wako ambao wataelewa, na alhamdulillah watu wanaelewa. Huwezi mtoto kumcheza cheza ngoma hadharani, haikubaliki ile. Na wao wenyewe pia wengine na wanasema vile sivyo, lakini kwa sababu ule mlango umeufungua ndio unakuwa hivyo. Ndio maana katika fiqh kuna mlango unaita babu saddi dharia, kuziba njia ambayo inapelekea kufikia kwenye kufanya dhambi. Inawezekana jambo si baya, lakini hili ukiliachia litaendelea kuwa baya zaidi, unalizuia.